Vifungo vikuachie. Weka tumboni mwanamke. Ninavunja magano ya vitovu. Navunja magano ya vitovu. Navunja magano ya vitovu. Siachilie. Navunja magano ya vitovu. Kila agano liachie. Kwa roho na moto, kwa damu na moto. Rash. Mwachie. Mwachie. Radokorodisha mahanda. Radokorodisha mahanda. Redeko. Rarororo sendereria sararikaroria. Radokorodisha mahanda. Kila ngome zinaachia, kila laana inaachia, roho za mauti zinaachia, roho za mauti zinaachia, roho za mauti zinaachia. Hautakufa mama, ninaona mauti ndani ya damu, ninang'oa hiyo mauti kwa damu ya Yesu, kwa neno la Yesu. Mauti kuache, mauti kuache, mauti kuache, mauti kuache, mauti kuache, kwa jina lipitalo majina yote. Pokea uzima, pokea afya, ngome zikuache, laana zikuache, mikosi zikuache, nuksi zikuache. Pokea uzima Yesu. Yandarabasika. Yatosha, yatosha. Roho ya hofu inaondoka, maana walikuumbia roho ya hofu, wakasema hautatoka, hautapona, hautakuwa huru. Ninang'oa hilo pando la hofu kwa mkono wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono wa Yesu. Hutakufa. Naisikia sauti ikiniambia hutakufa, utaishi, utauona uwezo wa Bwana. Na hivyo vifungo vinakuacha sasa, na hizo laana zinaachia sasa, mateso yanaachia sasa, magonjwa yanaachia sasa, nuksi zinaachia sasa, balaa zinaachia sasa. Kila matamko yaliyotamkwa juu yako, iwe ni kwa waganga, iwe ni kwa washirikina, iwe ni kwa wachawi, tunatengua hayo matamko kwa roho ya Yesu. Redekaradosha manda radokorodisha manda yelirikandararia. Pokea ukombozi wako, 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 pokea ukombozi wako. Rodoshanda. Jinsi wewe ulivyo roho yangu, roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe, jinsi wewe, jinsi wewe, roho yangu. Kila ngome achie, kila ngome achie, kila maagano achie, kila maambukizo achie, kila laana achie, vifungo viachie, roho za mizimu, roho za kichawi, roho za laana, mikosi, roho za asili, roho za maneno, roho za kutengwa, ziachie, achie, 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 achie. Nguvu ya Mungu inapenya ndani yako, nguvu inapenya sasa ndani yako, inakushikia kuanzia utosi, na kila ngome zinaachia. Hiyo roho ya nuksi inakuachia. Go! Yes. Yes. Radokorodishia mahanda. Akili yako inafunguliwa, iliyokamatwa inaachiliwa, ndio akili yako itakuwa rush. Go. Yes. Yararakoria bashanda radiasika. Ninaona neema ya Mungu ikiinuka ndani yako, na Bwana ananiambia kuanzia leo yale ambayo ulikuwa uyawezi utayaweza, kwa kuwa umemwamini yeye na kumtumikia. Bwana anaachia neema yako, neema yake juu yako. Pokea. Shabakanda radia sembe lada karado diamanda radia sika. Mwachie nguvu ya Mungu inashuka juu yake, sema pepo, mwachie. Mshike vizuri, kwa watu makini, wakati anapokea anapokea vizuri. Radokorodishia mahanda. Kila vifungo viachie, kila maagano yaachie, roho za mizimu zikuache, ndio zinazokutesa, nayotesa akili yako, nayotesa elimu yako, tesa usichana wako. Roho za mizimu zikuache kwa mkono wa Yesu Kristo, zikuache, ndio go. Vifungo vinakuachia binti. Hayo mawazo ya kukufanya uishi katika vifungo yanaachia. Hayo mawazo yanafanya uishi katika vifungo yanakuachia. Yanakufanya uonekane mgonjwa kila wakati, uonekane viungo vinauma kila wakati, hata unalala usingizi mrefu ambao unapitiliza mpaka viungo vinauma. Inakuachia hayo mawazo, yanaachia. Naangusha kila fikra na mawazo. Yes. Roho ya Yesu yuko juu yako. Umemtafuta sana, haya ni majira yako. Umelia sana juu ya hiyo shida.
Nguvu zangu zinapenya sasa kwako. Neema yangu inapenya kwako. Na hautaishi tena maisha ambayo umeishi zaidi ya miezi 6 sasa. Hutaishi tena katika vifungo ambavyo vimekutesa kwa muda mrefu. Hatua zako zilifungwa, mikono yako ilifungwa. Ninaifungua hatua zako kuanzia sasa. Hauta march tena, utapiga hatua kusonga mbele. Nafungua mikono yako iliyofungwa sasa. Yes, hautafanya kazi na kuharibika, bali kila utakalolitenda kuanzia leo litafanikiwa kwa kazi ya mikono yako. Yes, pokea neema Yesu, pokea mafuta, pokea kibali. Yes, mikono yako ninabariki kazi ya mikono yako. Niangalie, kila vifungo vikuache. Hayo magonjwa ambayo sababisha macho ya kuwasha na sehemu nyingine zikuwashe yanaondoka sasa. Hiyo sumu ndani ya maji ya mwili wako inatoka sasa. Hautawashwa tena, hautawashwa tena. Lash, ndio niangalie, niangalie, ndio niangalie. Naachia nguvu ya uzima, niangalie. Power of Jesus, receive, receive. Roho ya mwasho na mifupa kuwaka moto inakuacha. Roho ya mwasho, mifupa kuwaka moto inakuacha. Radokorodo shabakata. Yatosha, yatosha mwanangu, na kuweka huru siku ya leo. Ninaondoa kila vifungo, kila madhabahu ambayo ilipiga hatima yako, ilipiga hatima yako, ilipiga mwelekeo wako. Rado shanda la sika, kwa roho wangu wa uzima na kuweka huru, asema Yesu. Kwa neno langu na kuweka huru, asema Yesu. Kwa damu yangu na kuweka huru. Kuanzia sasa, pokea Yesu. Bwana Yesu anajibu maswali yako. Ulisema nampenda sana Yesu, lakini mbona maisha yangu sioni akisonga mbele? Mbona afya yangu ya akili, afya yangu ya akili ya mume wangu, watoto wangu, mbona bado imefungwa? Ninaona ukombozi wa afya ya akili iliyofungwa kwako na mumeo. Yes, Mungu anafungua afya zenu za akili. Matatizo mlio nayo, tatizo ni afya ya akili. Na ikomboa hiyo afya ya akili kama Yesu alivyosema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kanipaka mafuta kuwatangazia maskini kufunguliwa kwao. Na toa hayo vifungo vya kila namna ya umaskini, umaskini wa afya ya akili uachie sasa. Na ikomboa afya yako ya akili na iweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuweka huru ndio. Mizimu iachie hiyo hali ya uzito, iachie akili yako. Hiyo hali ya uzito iachie akili yako. Haya mawazo yanayoumba magonjwa, yanayoumba shida, yanayoumba vifungo, yako Yesu. Radokorodishia mandarabasika. Radokorodishia mandarariasendo. Ribakaradosia mandarariasika. Ninavunja kila roho za kuzimu. Enyi mabinti wawili mnayewinda hatima ya udada, enyi mabinti wawili mnayemwonea wivu hatima yake, mnayekwenda kwa waganga ili kumsomea dua, ili kumfanyia faraki, ili maisha yake yasing'ae, ili maisha yake yasing'ae, ili hatima yake ising'ae, na kumgombanisha na mahusiano yake, kumgombanisha na mwenzi wake. Rida Shonda, inavunja hizo roho za mabinti wawili wanayekwendea kwa waganga ili kufunika hatima yako, ili kuchafua hatima yako, ili kuleta magongano na vita katika mahusiano yako. Inaachia Yesu. Ndio, achia Yesu. Enyi majini, achia ndio haraka. Achia haraka mnayetumwa. Majini mahaba haraka. Toka, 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 toka. Mmepiga hatima udada. Mmetumwa na mabinti wawili na majina yao nimepewa. Achia nyota ya dada huyu. Achia hatima yake. Achia mahusiano yake. Achia afya yake. Achia kibali chake. Achia mng'ao wake. Achia utukufu wake. Rush! Kwa Yesu Kristo. Kwa ndio kasi. Achia ndio kasi. Achia ndio. Achia. Achia ndio. Achia ndio. Achia ndio. Na kutaja binti moja ambaye ndio gwiji ya ushirikina. Mwana Hawa, achia hatima dada huyu. Ndio. Achia. Achia. Ama binti imekuwa majirani na marafiki, lakini huyu mwana Hawa amekuwa akienda kwa washirikina Radokushi ya manda. Kufunika hatima yako, kukugombanisha, kukuvurugia mahusiano yako. Redi shonga, usimchukie Yesu anamshughulikia. Usimchukie Yesu anamshughulikia. Ninavunja na manahida. Achia. Rush. Rush. Achia. Achia. Usiwachukie. Wale wamekuweka huru. Yandarabasika, kila ngome ziachie. Kila mateso yaachie. Kila laana ziachie. Kila vifungo viachie. Kila maagano yaachie. Kila maapizo yaachie. Roho za mateso zikuache. Ndio. Kila vifungo katika damu, katika mafuta yaliyo mwilini mwako, katika maji yaliyo ndani ya mwili wako, katika mishipa na misuli, roho za mateso, yawe ni magonjwa ya kawaida, yawe ni magonjwa ya maambukizo, yaachie sasa. Hiyo roho inashambulia moyo wako, hiyo roho inashambulia akili yako, hiyo roho inashambulia viungo vifupa yako, ikuache sasa kwa neno la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa roho ya Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Imekuwa fanya yale ambayo ulikuwa huyawezi, umepokea uponyaji. Nafungua hatima binti huyu. Yes. Naifungua ndio. Naifungua hatima yako ndio. Kila vifungo vya washirikina viachie. Kupitia maneno yao ya kichawi viachie ndio. Viachie ndio, viachie ndio. Viachie, viachie ndio. Naifungua hatima iliyofungwa katika kitambaa cha sanda. Naifungua hatima yako. Naifungua hatima ya binti wako. Naifungua hatima ya elimu yako. Naifungua hatima ya akili zako. Naifungua hatima ya vipaji vyako vya asili. Naifungua hatima ya karama zako. Naifungua kwa roho na moto. Rush. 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 Go. Yatosha. Send us. Kwa Yesu ali hai. Huna mamlaka ya pepo. Huna mamlaka ya mzimu. Huna mamlaka ya jini. Jini beduri. Jini maruani. Jini makata. Rush. Go. Go. Choka. Lipukaje? Inaongeza moto mara saba. Naongeza moto mara saba. Moto mara saba. Moto ulio chocho changu wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Naongeza 7 mara 70. 7 mara 70. Go. Teketea. Teketea. Moto. Go. Free, mwachie tu. Kafunguka. Mweke tu chini yake. Mweke tu chini. Mweke tu chini. Wacha chini. Wacha chini. Yes. Yandoro sende. Roho ya mauti inakuachia. Ninaona roho ya mauti ikiachia afya yako. Makusudi ya mauti katika afya yako yanaachia. Hiyo roho imekuwa ikiua vitu vingi. Imekuwa ikiua mahusiano, imekuwa ikiua mimba, imekuwa ikiua biashara, imekuwa ikiua kibali, imekuwa ikiua, yes, hata upendo kwa ndugu. Inakuachia ewe jini mauti, achia maisha ya binti huyu, maana ni mwana wa Mungu. Yesu alikuja ili awe na uzima na kisha huo uzima awe na tele. Mauti, yes, efata, efata, talita kumi, rush, talita kumi, yes. Pokea uzima kuanzia sasa. Narejesha uzima katika afya yako, kazi ya mikono yako, uzao wa tumbo, mahusiano na yote uyafanyayo kwa Yesu Kristo. Thank you Jesus. Bwana Yesu ananiambia shida ni hofu tu, lakini mkono wake uko juu yako. Hiyo hofu naing'oa, maana ni roho na imekusumbua kwa muda mrefu, na hiyo hofu imeumba mambo mengi mabaya kwako, lakini jioni leo naondoa hiyo roho ya hofu na itakutesa tena, maana hofu huumba Maandiko husema mtu awazavyo ndivyo alivyo. Ninang'oa hilo jini la hofu ambalo litupiwa ili kukumbia hofu ya maisha. Yes, hofu ya afya yako, hofu ya familia yako, hofu ya uzao tumbo lako. Ewe jini hofu, rashes, ndio ni jini, wewe ni pepo, acha maisha yake. Yes. Achia wewe wake Yesu. Umeumba vitu vingi kwa ubaba, umefanya ishi maisha ya utumwa, umefanya kuishi maisha ya kushindwa, maisha ya kutokupiga hatua, ya kufanya hata mambo ambayo angeweza kuyafanya. Ewe jini hofu uliyetumwa kuharibu hatima na hatua za baba huyu, achia, go.
Yes.
Rush. Achia hatima yake, achia afya yake kwa jina la Yesu Kristo. Imekuwa baba. Nisikie baba, usihofu tena. Usihofu, walituma roho ya hofu. Kuna makubwa Mungu atakutumia kwayo. Na hiyo hofu imekuwa ikikuumbia vitu ambavyo havipo kabisa. Ikija roho ya hofu ikatae, ikija mawazo ya hofu yakatae. Maana ndio anatumia njia ya kuumba. Radokorodisha mahondara yesika. Umelia kwa muda mrefu ukimsihi Yesu ayatembelee maisha yako. Na umeenda mahali pengi wakakwambia liko jini ndani yako, na hilo jini ndio linaloharibu, yes, nyota yako, linaloharibu hatima yako, linaloharibu afya yako. Yes, ukapewa mashauri mengi yandarabasika, lakini siku ya leo Yesu aliye hai yuko mahali hapa. Hakuna jini wala pepo linaweza kusimama juu ya maisha ya aniaminie. Kila roho iliyepiga afya yako ya roho, afya ya akili, afya ya mwilini, afya ya ndoa yako, afya ya uzao wa tumbo, afya ya kizazi, haya mauvimbe, yes, ya katika kizazi yanayezuia upokeaji wa mimba, fibro redoshanda radiasika yeli ya bakanta. Walisema jini mahaba la kiume, ninaliamuru kama lipo liondoke. Haina mamlaka juu ya mwili wako, maana mwili wako ni hekalu ya Kristo Yesu. Na Yesu mahali alipo, majini hayakai, mapepo hayakai, kuzimu haikai, laana hazikai. Maana alisema anitumikia mimi, nitabariki uzao wa tumbo lake, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katikati yako. Inaharibu hiyo roho. Iachie, iachie ndio. Iachie, iachie ndio. Iachie, iachie ndio. Haya mapepo yanaharibu kizazi chako yaachie. Yanaharibu moyo wako yaachie. Yanaharibu kizazi yaachie. Yanapandisha pressure, pressure, pressure. Yanasababu kile kizazi. Uterus achia. Enyi majini, achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Kwa moto rao, kwa moto rao, kwa moto rao. Achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Achia tumbo mama huyu. Achia tumbo mama huyu. Achia tumbo lake. Araba korotisia bakanta. Kila pressure unapofikiria, kwa nini maisha yangu sipokei mema, kwa nini kinachokipokea kinaharibika, hiyo roho ikuache leo. Ridasonga ndio inakuacha leo, inakuacha leo, inakuacha leo. Naisikia sauti ya Yesu ikisema hakuna tena kinachoharibika. Yes, utapokea mema na atadumu. Utapokea uzao na utadumu. Utapokea kazi na itadumu. Utapokea mume na atadumu. Kwa roho wangu na kwa neno langu. Yes, ridikaradousa yandarabakanta radokorodisa, mema yangu yatadumu, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Nimekuita leo na leo hii natenda maajabu, natenda ishara ambazo waliyekudharau, waliyetukana, wakasema yuko wapi Mwokozi wako, yuko wapi Mungu wako? Watashangaa wakisema hakika Yesu anastahili kuitwa Bwana. Yes. Pokea uzima wa roho, wa mwili, akili, uzao wa tumbo, moyo wako na maisha yako yote. Na kuanzia leo ukastawi, na kuanzia leo kila ulipokealo likadumu, likastawi, likadumu, likastawi. Radoshanda yesika. Bwana Yesu achilie hekima ndani yako, akupe moyo wa hekima. Ninaona vita, lakini akupe moyo wa hekima. Ni moyo wa hekima tu, maana mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake. Bwana Yesu aachilie kinywa cha hekima kuanzia leo. Bwana patie na maneno utakayoweza kuyatamka kwa mwenziwe.
Yandarariasika, na hiyo vita haitasimama juu yako na juu ya uzao wa tumbo lako, maana imefika mahali hata unakosa hamu ya kula chakula. Yandarabasika, na kuna wakati huwa unasikia kizunguzungu kwa kuwa huna hata hamu ya kunywa maji. Yandarabasika, kwa sababu ya vita ulionayo, lakini Bwana anaachilia moyo wa hekima, na hiyo vita kuanzia leo haitakuwa sehemu ya maisha yako. Rado sandaradiasika, mahusiano yako yatasimama, familia yako itasimama, uzao wako utasimama, na waliokudharau watakuheshimu, asema Bwana majeshi. Yes, indarabakurodisia. Kila magonjwa ya msongo wa mawazo ya kuachie, kila magonjwa ya msongo wa mawazo ya kuachie, kila magonjwa ya msongo wa mawazo ya kuachie, kila magonjwa ya msongo wa mawazo ya kuachie. Yes! Ya kuache ndio, ya kuache, ya kuache, ya kuache. Imekuwa. Usiwaze tena, usipigane na maneno yako, mwache Bwana akupiganie. Thank you Jesus. Bwana Yesu, mwangalie mama huyu, ni mhitaji, hana msaada zaidi ya msaada wako, hana kimbilio zaidi ya kimbilio lako. Amekutumaini wewe Yesu, na maisha yake yote tangu alipokujua alikuwekea wewe tegemeo lake. Yesu, usimwache aibike na hii hali naiona, usimwache aibike, usimwache aishi kama mkiwa, maana wewe ulisema hukuumba dunia ukiwa, na hukuumba mwanamke aishi kama mkiwa. Yesu, kila roho ya ukiwa iwachie maisha ya mama huyu. Hiyo roho ya ukiwa ikuache, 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 ikuache. Ya kutumikishwa kama mtumwa ikuache, ikuache. Ya kuchukuliwa kama mtumwa ikuache, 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 ikuache. Kila roho ya utumwa ikuache. Pokea uzima wa Kristo. Bwana Yesu amesikia kilio chako, na hautaishi maisha kama mkiwa tena. Wengi wenu mkoja leo mbele mahali hapa, mmeshambuliwa fikra, mawazo yenu, na magonjwa mengi yameumbwa kwa mawazo. Bwana anaponya fikra zako na mawazo yako. Utawaza kama Bwana anavyowaza, utaona kama Bwana anavyoona, utayajua mapenzi ya Mungu kama Mungu anavyojua mapenzi yake kwako. Yes. Ladokoshe bikalada la mahatie bekaladisia bakanta la hutusia bakanta nani sendo ridikosha mahanda radiasika radokusha manda radokusha manda. Mkono wangu uko juu yako, nimesikia kilio chako na kutendea yote ambayo umeyasogeza madhabahuni siku ya leo, na hii itakuwa ishara kwako utokapo mahali hapa. Kila lile jambo ambalo umekuwa ukilingojea kwa muda mrefu lipate majibu, utapokea simu ya majibu, utapokea maneno ya majibu jioni hii ya leo utokapo mahali hapa. Nimesikia kilio na maombi yako, asema Bwana. Yaradakoshe minda radiasende radokousha bakanta. Ninaona mlango ulio wazi. Yes, umemlilia Mungu kwa muda mrefu. Ninaona mlango ulio wazi, na Bwana Yesu ananiambia hautafungwa tena kwa neno lake, hautafungwa tena kwa damu yake, hautafungwa tena, na kuzimu haitazuia wewe uingie katika mema yako. Haya ni majira yako. Ninaona hatua zako zikipiga, zikisonga mbele, na kila roho ya uharibifu, kila roho ya mauti ikirudishwa nyuma, yandarabasika, na roho ya uzima ikienda na wewe, roho ya ushindi ikienda na wewe, roho ya uumbaji ikienda nawe, yandaradiasendorodiasika. Pokea sawasawa na haja ya moyo wako. Pokea sawasawa na haja ya moyo wako. Yesu ananiambia nikwambie baba, pokea sawa na haja ya moyo wako. Bwana akuuishe, Bwana akuponye, Bwana akuinue, na kila vifungo viachie, kila madhabahu ziachie kwa damu na neno la Kristo. Kila maagano yavunjike kwa damu na neno la Kristo. Yes, indarabakoshe bikaroria sende. Imekuwa, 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 imekuwa. Vifungo vinaachia, laana zinaachia, mikosi inaachia. Yes, pokea majibu yako jioni ya leo, asema wa Kristo. Pokea majibu yako na ukatendewe sawa na haja ya moyo wako, ukatendewe sawa na shauku ya moyo wako, ukatendewe sawa na shida zako. Yes, in the name of Sandro. Ninaona ukiinuliwa. Yes.
Kwa kuwa umekuwa mwaminifu kumtumikia Mungu, Bwana anakuinua, anakutoa katika hivyo vifungo, hayo madhaifu, hivyo vikwazo. Yes, naona majibu, naona majibu yakirejea ya ushindi. Yanda kwa kesi ulionayo, majibu ya ushindi. Radokusha maanda yanda radiasika. Ninaona wateja wakikufuata yanda rabasika kwa bidhaa ulionayo. Radokusha manda, na unachagua yupi umuuzie hiyo bidhaa. Yanda radiasika. Ninaona amani katika familia yako na uzao tumbo lako. Yanda radiasika. Ninaona roho za mauti na laana na magonjwa zikisambaratika, zikirejea kuzimu. Na kuanzia sasa roho wangu wa uzima atakuwa juu yako, juu ya mke wako, juu ya uzao tumbo lako. Nitawabariki na uzao tumbo lako, nitawalinda na wigo wa moto kama wakati wa Ayubu. Radoshanda, nitabariki kazi ya mikono yako, nitakuinua kwa kuwa umekuwa mtii na mnyenyekevu, asema Bwana. Sitakupungukia kuanzia sasa. Utaniita nami nitakuitika, utaniomba nami nitakujibu, utalia nami nitakufuta machozi yako, asema Bwana majeshi. Ponya mtoto huyu Yesu, ponya afya yake, ponya afya yake. Zikiwa roho za mapepo, zikiwa roho za magonjwa ya maambukizo, roho za vyakula, hali ya hewa, magonjwa ya kurithi, laana za kurithi, ziachie kwa damu na Kristo. Pokea uzima binti, pokea afya. Bwana aponye moyo wako, Bwana aponye akili yako. Hiyo roho ya kizunguzungu, hiyo roho ya kifafa, hiyo roho ya asma, mbavu kubana, hiyo roho ya kifua, iachie kwa uzima. Radokorodosha mandararia sende irimikandararia sondararia sende radosha mahanda radosha mahanda radosha mahanda radosha mahanda indararia sondararia sererika. Pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea afya, pokea. Ndio ni wakati wako kupokea. Umetumika leo siku ya tatu. Natamka ufufuo wa kila jema ndani yako. Kila mema yaliyozikwa yafufuliwe sasa. Kila mabaya yaliyozikwa yasifufuke, lakini mema nayafufua. Yes, nafufua mema yako yaliyozikwa kichawi, yaliyozikwa kwa maneno, yaliyozikwa kwa manuizo, yaliyozikwa kwa maapizo, kila mema yaliyozikwa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa Yesu Kristo ninafufua mema, nafufua mema yako, kibali chako, mafanikio yako, ustawi wako, afya yako, ninaifufua kwa roho ya Yesu, naifufua kwa roho ya Yesu. Yes! Ninaona Bwana akifufua mema yako, ndio kabisa. Kuanzia leo mabaya hata kwa maisha yako tena yatabaki kaburini, ndio kwenye makaburi ya wachawi, ndio kwenye maneno ya wachawi yatabaki mabaya. Yes, Bwana anafufua mema yako. Radokushi amanda, maana amesema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Nimeona utii wako, nimeona moyo wako uliyepondeka mwanangu, kwa kuwa umetumika kwa uaminifu. Kuanzia leo nafufua mema yako na utakula mema ya nchi kuanzia sasa. Na utasema hakika wokovu unalipa, hakika wokovu ni mwema, na kurejeshea na furaha ya wokovu wako, kwa maana kwa miaka mingi umekuwa ukiishi maisha ya machungu. Hakuna mema katika mkono wako, hakuna mema katika miguu yako, mema katika kinywa chako, macho yako. Lakini kuanzia leo rado shanda radiasika, hatua zako zitakanyaga mema, mikono yako itashika mema, kinywa chako kitakula mema, itatamka mema, macho yako yataona mema, mawazo yako yatatafakari mema, asema Bwana majeshi. Tumbo lako litapokea mema. Rikishonda radiasika radiasando. Na bariki na uzao wa tumbo lako, asema Bwana. Na bariki uzao wa tumbo lako, na bariki. Yes, hautaona mabaya katika uzao wa tumbo lako tena. Kama yule mwanamke alimwambia Yesu, Injili ile ya Luka 17:11-27, heri ya tumbo lililokuzaa na matiti iliyonyonya. Natamka heri katika tumbo la uzao wako, natamka heri katika matiti yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea heri kwako na uzao wako, na mume wako awe heri, afurahie mema yako.